Maandalizi ya mwisho ya kukamilika kuhusiana na sherehe iliyo mbele yetu. Sherehe ambayo tunaikusudia kuifanya kama nilivyotoa taarifa jana kwa wasanii ambao walitokea ofisini kwangu, ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linakusudia kutimiza matakwa ya PGO namba 37 au kanuni ya kudumu ya utendaji wa Jeshi la Polisi namba 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa mahali popote anapofanya kazi, mara moja kwa mwaka anapaswa kuitenga kama siku maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya namna ambavyo amefanya kazi pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini namna anavyoshirikisha wa jamii katika eneo husika katika kutimiza dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na katika hilo huwa inaambatana na sifa na zawadi, kutunuku sifa na zawadi kwa askari ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Na kwa kutimiza matakwa ya video hiyo au kanuni hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limepanga kutimiza matakwa ya video hiyo tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, ambapo katika viwanja vya polisi Oysterbay tutafanya zoezi. Kwanza tutakuwa na gwaride la heshima kwa ajili ya kuwaenzi hao wenzetu ambao wameteuliwa kwa vigezo, kwa sifa, kwa kujituma, kwa kujitoa bila kujisaza, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama.
Sisi ni askari vivuli na sisi nao ni askari kupitia sanaa yetu. Sisi tunaelimisha, uaskari wetu upo kupitia sanaa yetu. Kama we ni mwanamuziki, basi jua askari, imba nyimbo ambazo zinaelimisha na zinakwambia kabisa kwamba ukiimba nyimbo za kuelimisha we tayari ni askari. Ukiimba nyimbo za kukataza uhalifu we tayari ni askari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi nao ni askari, lakini vivuli, na kila Mtanzania ni askari katika taifa hili. Kila Mtanzania ni askari katika taifa hili. Na ili tufanye kazi zetu tunahitaji usalama wa kutosha. Sisi tunawaahidi siku ya Ijumaa asubuhi mtashangaa, haijawahi kutokea mambo sasa, haijawahi mambo sasa kutokea. Na mimi pale nitapiga kwato za ajabu. Mi mwaka 1983 nilikuwa mgambo, lakini niliacha tu kutokana na ubusinessman. Sasa Ijumaa nitashirikiana na ndugu zangu askari wadogo ambao hawa ndio tunaoishi nao katika maisha ya kawaida na ndio wanatuokoa masaa 24 tuko nao. Kwa kweli wanastahili sifa sana. Wanastahili sifa sana hawa askari wadogo. Kwa hiyo mimi nawaomba wasanii, na ndio maana tuna kategori nyingi, nilikuwa namwambia afande hapa, Mkwele pamoja na Dude, McLegan na kundi la comedy limeshatengeneza vichekesho vyao na documentary ambazo siku hiyo kwanza watazifanya asubuhi pale kama burudani, lakini vile vile kule Mlimani City ndio itakuwa balaa. Sasa hivi wameandaa kitu inaitwa askari wa zamani, ukimbipu tu anakupigia yeye, kuna nini huko nije? Kwa hiyo huyu ndo askari wa kisasa, na sisi kama wasanii tutafikisha ujumbe huo kwa Watanzania. Lakini vile vile tuna bendi ya Twanga Pepeta ambayo nayo tuna Charles Baba, tuna wakina Kalala Junior na wengine wengi, nao watatumbuiza siku hiyo, na asubuhi tutakuwa nao pale kuhakikisha tunawatunuku kaka zetu zawadi hizo.
Barabarani yeye ndio anapunguza ajali wa barabarani yeye wanaokoa maisha yetu wenda mbio, wakivuta magari ukuta kwa step. Lete Moroko, lete ya Kinondoni, lete ya Masaki, lete ya Mikocheni, twende kuta kuta. Anasimamisha.
Siku ya Ijumaa Tupelekee ujumbe kwa kamanda wetu Sirro, tupelekee ujumbe kwa mwenyekiti wetu wa usalama wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini ujumbe huu mfikie hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi wasanii kwenye amani wala hatuhitaji kulipwa, kwa sababu kazi zetu bila amani hatuwezi kwenda. Tuko tayari kushirikiana na awamu ya tano, tuko tayari kushirikiana na jeshi la polisi kwa njia yoyote ile, tuko tayari, maana kazi zetu zinahitaji zaidi amani. Jamani, kuna anahitaji kulipwa? Au kama unamwogopa kamanda hapa, wewe jifanye kama unajikuna. Hamna. Kwa maana hiyo tuko pamoja na nyinyi waandishi. Asubuhi njoeni pale na msema kweli mpenzi wa Mungu. Asanteni sana na tuko pamoja. Asanteni sana.
Pasha. Wasanii wote ni dira yetu, ni dira yetu. Badilika kifikra, acha utendaji wa kimazoea. Makamanda hapa kazi tu, tuimbe hapa kazi tu. Mambo sasa, ale mama Debora, makamanda jeshi letu John Pombe Magufuli, hapa kazi tu.
Naona mambo mmeyaona hiyo.